Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa James Mdoe amefungua mafunzo maalum kwa wakuu wa vyuo 18 na wakufunzi wapatao 350, huku akieleza umuhimu wa mafunzo hayo kadirishi kwa mtaala mpya wa stashahada ya ualimu wa shule za msingi na awali.
Sasa hivi tuko kwenye mapinduzi ya viwanda, naita mapinduzi ya nne ya viwanda, Fourth Industrial Revolution, ambayo tawaliwa na uchumi wa kidijitali. Huo umekuwa ni msukumo mmoja mkubwa uliotufanya tubadilishe hii mitaala na tujikite zaidi kwenye umahiri, mtu aweze kufanya kitu fulani na tukione.
Mkurugenzi wa mafunzo ya mtaala mpya kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania TETI, Fika Mwakabungu, ameeleza sababu za mabadiliko hayo.
Mwanzo mafunzo yetu ya ualimu yalikuwa yanaanzia ngazi ya cheti ambao wengi walikuwa wanapenda kuita grade A. Sasa hivi mafunzo haya yamebadilika na kuwa ya stashahada. Ya stashahada, na hii stashahada inaitwa ni stashahada ya mafunzo ya ualimu, elimu ya awali na msingi.
Baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo, Amina Tou, mkuu wa chuo cha walimu Vikindu, na Mashauri Mfinanga, mkufunzi wa chuo cha Marangu, wameeleza ubora wa mabadiliko hayo.
Naenda kuwapokea wanachuo wapya ambao wanakuja chuoni sasa hivi wakiwa na madaraja ya ufaulu kuanzia la kwanza mpaka la tatu. Ni mategemeo yetu sasa kumwandaa mwalimu bora wa shule ya msingi katika elimu ya awali, elimu ya ufundi, elimu maalum, elimu ya michezo na elimu ya msingi.
Huu mpya unalenga kwenye utendaji, unalenga kwenye uwezo wa binafsi wa mtu mmoja mmoja kuwa na uwezo wa kutengeneza kitu.
Mimi ni Mwalimu Aaron Mwashibanda, Baravuga TV.